ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
Watawallani, na nifanye mimi kipenzi, fi man tawallaita, katika wale ambao umewafanya vipenzi. Hawa maamuma huku watanyanyua mikono sawa, kadhalika wataitikia amin. Kwa mtu akiswali nyuma, yarfa'u yadayhi, atanyanyua mikono, wa yu'minu, na ataitikia amin katika sehemu zote anazopita imamu. Wabarik li, na nibarikie mimi, fi ma, katika vile ambavyo a'taita, umenipatia ya Allah. Waqini, na nikinge mimi ya Rabbi, min alwiqaya, kutokana na kinga, sharra ma, na shari ya vile ambavyo qadaita, umevihukumu. Fa innaka, kuanzia hapa sasa maamuma hawaitikii tena amin. Na hapo utaona maajabu sana, kila siku tunapiga makelele mpaka makoo yatakakauka, lakini mtu utasikia amin amin, baba we, hapo huitiki tena amin, kwa sababu si dua hii. Hii ni yani ni khabar, yani ikhbar, yani waelezea tu maelezo. Kwa wanachuoni ukifikia hapa kuna kauli mbili, ima ukae kimya au ulete dhikri nyingine wewe mwenyewe imamu, lakini bora zaidi ukae kimya. Fa innaka taqdi, haikako wewe Allah una hukumu, wala yuqda alayka, wala wewe hukumiwi. Hasa ami ya nini hapa? Amin. Ami ya nini sasa? Naona maelezo haya. Ami ya nini sasa? Wa innahu, na hakika ya hali na shani ilivyo, la yadhillu, hawi dhalili, mawalaita, yule uliomfanya kipenzi we Allah, wala yaizzu, wala hawi mtukufu, man adaita, yule uliomfanya adui. Kuna dua hapo? Hapana. Amin. Basi kila kitu nakaitikia amin. Basi mpaka magazeti ya Kiarabu basi yakisomwa itaitikia amin. Si kila kitu amini tu bwana. Tabarakta, umetukuka wewe Allah, Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, wa taalaita, na umekuwa mtukufu. Pana dua hapo? Hapana. Maana mtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Falaka alhamdu, ni zako sifa njema zote, alama, juu ya yale ambayo qadaita, umeyahukumu ya Allah. Astaghfiruka. Sasa kwa uko wingi na wenzako unasema nastaghfiruka. Hii sasa ni dua sawa. Wanatubu ilaik au atubu ilaik. Astaghfiruka, naomba msamaha kwako, na ikiwa ni wingi nastaghfiruka. Hapa sasa itikia amin, ni dua. Wanatubu ilaika, na tutubia kwako, tunaitikia amin. Wa sallallahu ala sayyidina, na ili tulishai kusema haifai katika sala kusema sayyidina, bali utasema ala nabiyina, na sala juu ya bwana wetu Muhammadin, ambaye ni Muhammad an-nabii al-ummi, nabii ambaye hajui kusoma na kuandika, wa ala alihi, na juu ya jamaa zake nyumbani kwake, wa sahbi, na masahaba zake, wasallama, na salamu ziwafikie. Hapa kuna tambihi mbili. Tambihi ya kwanza, hii swala hii waiona unakusali Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dua, hii tutaitikia amin. Lakini hapa kuna mambo ya kilugha sasa. Ni hivi, utakapoanza na fi'lu madhi au fi'lun madhi ukasema wa sallallahu, hii ni fi'lu madhi salla, basi itabidi kumalizie nini? Wasallama. No, ni fi'lu madhi zote umalizie. Umefahamika sijui? Sasa jifanye mjuaji sasa. Na ukianza na fi'lu amri, Allahumma salli, ani fi'lu amri hiyo salli, manake lam ni mushaddada na harfu la illa imeshaondoka ambayo ni nini? Ni ya au alif maksura. Kwa Allahumma salli ala Muhammad, na kule utamaliza nini? Wasallim, na kule fi'lu amri. Kwa ukianza na fi'lu amri umalizie na nini? Fi'lu amri. Haya, jifanye mjuaje kule wa sallallahu kwa hajasema wasallim, makosa. Ukianza na madhi malizia na madhi, wa sallallahu na huku wasallama, wasalli na huku wasallim. Umefahamika? Tambihi ngapi hizo? Mbili. Tambihi ya tatu, Hii dua yatosheleza katika hata nini? Tarawehi. Na makosa anayofanya maimamu wa tarawehi, utakuta ile tarawehe ni ndogo kuliko hiyo dua ya kunuti. Hata katika Al-Haram al-Makki mpaka Maka wanafanya makosa. Wanachuoni wameeleza sana, na Sheikh Fozani na wengineo, Al-Luhaidani na wengineo katika wanachuoni wakubwa sana. Allah rehemu walishotangulia na awahifadhi waliopo. Ni makosa dua ya kunuti kuirefusha. Dua ya kunuti ni fupi tu ndio iliyothibiti. Soma kama hii kisha ongezea tu Rabbana atina fid dunya hasana, dua fupi fupi nyingine tu. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ongeza dua nyingine fupi fupi tu, at least dakika 2-3 basi. Ruku. Sio dua wasoma dua wewe mpaka yani wale maamuma washika viambaza, kisha bado hujamaliza watu wa vitabu mfukoni sasa. Ganjul Arsh pengine uko nayo na kitabu cha kikhurafi kile, injia mambo tele uzushi, bado watu mpaka vitabu. Du, subhanallah. Hii ni khilafu sunna, ni kwenda kinyume na sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa ile kunuti, ile dua ya kunuti ni kubwa kuliko hata ile swala yenyewe ya tarawih. Makosa. Na dua ya kunuti si lazima, ni sunna. Naam. Swali jingine, ma maana itai zaka, nini maana ya kutoa zaka? Huwa ametoa katika nini? Katika swala, ameanza katika tahara, akaja katika swala kwa ufupi ufupi bi ikhtisar. Sasa anaingia katika nini? Zaka. Nini maana ya kutoa zaka? Sasa jawab, maanahu, maana yake i'ta'u miqdarin, ni kutoa kiasi min almali, katika mali, lilfuqara, kwa ajili ya kuwapa maskini, mafakiri, wal masakin, na maskini. Kwa ufupi sana elezea. Swali jingine, ala man tajibu zaka, ni juu ya nani ambayo inamwajibikia zaka kutoa? Jawab, ala tujari almuslimin, kwa wafanyabiashara wa Uislamu. Imefahamika? Tujar, wale wafanyabiashara, wale tujari si maana matajiri. Hii sasa ni lugha Kiswahili hapa amebadilisha baadhi ya mambo. Imefahamika? Tajir ni mfanyabiashara, wala si tajiri maana mwenye pesa. Ghani ndio tajiri. Kwa hiyo ni wale wafanyabiashara wa Kiislamu, wa aghniyaihim, hasa na matajiri wao, na matajiri wao watoe zaka fi sanati, katika mwaka, maratan, mara moja tu. Na watakapotoa zaka miji itabarikiwa, mvua zitanyesha, na kama itaondoka na umaskini utapotea. Lakini sasa watu hawatoi zaka. Mtu muda wa kutoa zaka anatoa viperemende, atoa vipipi, zaka yangu hii. Zaka fa masara, mbona yeye? Kama tutasema basi ni hiyo sadaka. Na pengine ana V8, ana Prado, ana magari makubwa makubwa, lakini ashindwa kuwapa zaka. Na akitoa zaka ndo atoa kwa timu ya mpira. Na kuna mashekhe wala mlo mmoja kwa siku, akipata pembe hana kitoe, piga pembe lake na mtoriro siku ya pita. Akipata mtoriro pembe halipo, ili mradi taabu. Ndio wanavyoishi mashehe wetu na walimu wetu wa madaris hizi. Wallahi waishi maisha dhiki sana. Lakini jitu likipata pesa, timu ya mpira, upuuzi mwingine, ayari, leo siku ya leo tutacheza waliooa na waliokuwa hajaoa, sijui wale wenye wake wawili na mke mmoja. Yani upuuzi tu. Kisha ati kuna soda pale, mwingine mpaka wachukua, yani ajabu kwa kweli. Toeni zaka, na bora umwezeshe mtu mmoja. Bwana, mimi zaka yangu pengine mara hii ni milioni 2, mpe mmoja, shekhe mmoja umnyanyue, mpe pata milioni 2 kama ataangalia aongeze mke au aongeze chumba kimoja, pengine ana chumba kimoja tu. Sasa ataangalia yeye mwenyewe, lakini mpe, mkwamue, usiwe tena mashehe wenyewe akipewa ongeza yake. Hata kwani waumia nini wewe? Kwa sababu katika watu ambao waogopa kuongeza wake miji tajiri, matajiri wingi sana wana mke mmoja, sawa. Na katika watu ambao wana wake wingi ni watu hohe hahe, baskeli yenyewe mpaka atie ili ndio isukumwe. Huyu ana wake wanne, ana wake watatu. Hiyo ndio inavyokuwa. Au hamjapeleleza nyinyi eh?
Hamjapeleleza. Iko hivyo. Sasa watu zaka watoe, wala sitoe peremende, watoe zaka. Peremende ni pipi, sababu pengine watu hiyo haijui. Ma maana somi Ramadhan? Kwa zaka kafikia hapo, lakini katika huko mbele atakuwa anakunjuka. Kwa katika zaka akaingia katika nini? Saum. Jawabu maanahu, maana ya saum alimtina'u anil akli, ni kujizuilia kutokana na nini? Kula, washurbi, na kunywa. Lakini anafanya hivi, ajizuilia kula na kunywa taabudan lillahi subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya ibada, si amesili tunasinywi, itakuwa la. Min tulu'i alfajri, kuanzia alfajiri as-sadiq, yaongezea alfajiri ya kweli, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Na hapa kuzama kwa jua maana yake ni ile qarsu shamsi, lile duara la jua, lile duara, si miale, lile duara likizama tu, hata kama miale imebakia tayari kufungua, wala si adhana. Kuzama kwa jua. Mwadhini kama achelewa, basi sisi tutakula. Imefahamika. Jengine pia ametaja na mbele swali jingine, maana niyatu sawm, nipi nia? Lazima nia iwepo. Na katika madhhabi ya Shafi'ia nia fi kulli lailatin, katika kila usiku, katika kila usiku lazima unuie. Si kutamkania, kunuia tu, yani katika moyo wako ile kula daku tayari nia, tayari Rasul tarawih watoka mwenyewe walala tayari ushekania, kwa hivyo asema jawabu hiya nawaitu, ni kusema nawaitu nanuia sauma ghadin, kufunga kesho, an adai, kutokana na kutekeleza shahri Ramadhan, mwezi mtukufu wa Ramadhani, faradhi yake. Lakini halijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yatalaffadhu niyatan, ilikuwa kama akitamkania, halijathibiti jambo hilo. Mtu atatosheka na nia yake katika nini? Katika moyo, kwa makubaliano ya madhehebu yote. Ama ili kutamka, baadhi ya wanachuoni wanaona jambo ambalo ghairu mashru'i, halijathibiti, bali wengine wakaenda mbali zaidi wakasema nini? Ni bid'a, ni uzushi. Kwa bora ujiepushe na jambo hilo. Ndio maana hata hao madhhabi ya Shafi'i wanasema mtu akitamka ingisha katika moyo wake ikawa ni kitu kingine, itakuwa nini? Nia yake haijathibiti. Kwa kinachozingatiwa nini? Ni hichi kile katika moyo ndio kinachozingatiwa, si katika ulimi. Swali jingine, kama adadu rakaati tarawih, ni zipi idadi ya raka za tarawih, idadi yake ni ngapi? Jawabu adaduha, jawabu idadi yake 20 rak'atan, ni raka 20, maana ukiongeza na witri 3 23. Na mpaka leo katika al-Haram al-Makki wal-Madani, Maka na Madina, mpaka leo wanaswali tarawih raka 20. Imefahamika? Wanaswali tarawih raka 20. Kwa sababu hii Allahu alam ndio madhhabi ya Hanabila, kadhalika ndio madhhabi ya Shafi'i. Ama madhhabi ya Malikia wao wanaona kama raka 40, wengine wamezidi hapo, wengine 30, au kuna nini? Kuna khilafu kuhusiana na nini? Idadi ya tarawih. Ama wanachuoni waliokuja baadaye almuhaqqiqun, ambao wanahakikisha madhhabi na kupitia, wanasema kwa bwana tarawih ni raka ngapi? Raka 8. Kama Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Salatu Tarawih anaona ni raka ngapi? Raka 8 na witri 3 itakuwa ngapi? 11. Kwa ni masuala ya kinini, ya kifiki, wala halimtoi mtu katika nini, katika sunna, wala halimuingizi katika sunna, kwa sababu ni swala la nini, fiqhia ijtihadia. Akiswali raka 20 sawa, ni sahihi. Akiswali raka 8 sawa, ni sahihi. Zote ni sawa, hakuna shida yoyote, zote ni sawa. Swali jingine, mata waktu salati tarawih, ni upi wakati wa sala ya tarawih? Jawabu lake baada al-isha, ni baada ya isha, fi shahr Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan. Na tarawih inapatikana hasa basi katika nini, mwezi wa Ramadhani peke yake, na inakuwa baada ya isha. Tushasali salatu al-isha ndio ile bora zaidi, na baada ya raka mbili. Na hili ni makosa ambalo watu wanalifanya, baada ya sala ya isha wakimbilia na swali tarawih.
Wala hawasali zile rakaa mbili za nini? Baadia, amba baadiyatu al-isha. Na ile baadiyatu al-isha ni bora zaidi kuliko hata hiyo sala ya tarawih kwa utukufu, yani kwa ubora, kwa sababu hizi baadia na qablia kama wanavyosema wanachuoni ni afdal, ni bora min salati al-layl, kuliko hata sala ya nini usiku. Sasa wewe kwa nini uiache? Kwanza swali rakaa mbili ambayo ni baadiyatul isha, kisha ndo baadaye fanya nini? Ndio swali salatu tarawih. Ifahamika. Na iliyo bora zaidi ni baada ya isha kuliko kuichelewesha. Hii ni bora zaidi. Swali nyingine, ma niyatu salati tarawih, ni ipi nia ya sala ya tarawih? Jawabu hiya nayo ni usalli rak'atayn. Na tushasema maswala ya kutamka hakuna lolote lilothibiti katika hilo. Na swali rakaa mbili min sunnati salati tarawih, katika sunna ya sala ya tarawih, maamuma, hali ya kuwa ni maamuma. Allahu akbar, kisha na takbir. Swali jingine, mal aidan, ni zipi idi mbili? Jawabu huma idul fitr, nazo huma, nazo hizo mbili ni idul fitr, ni idul fitr ambayo inakuja baada ya nini? Baada ya mwezi wa Ramadhani. Wa huwa awwalu yawmin, nayo ndio siku ya mwanzo, ni ile wa huwa nayo awwalu yawmin, ni ile siku ya mwanzo min shahri Shawwal, katika mwezi wa Shawwal, ile siku ya mwanzo. Wa Idul Adha, na idi ya Adha ya kuchinja ya mfungo tatu. Wa huwa al-yawmul ashir, nayo ni ile siku ya 10 min shahri Dhulhijja, katika mwezi wa mfungo tatu. Hizi ndio idi mbili ambazo sio katika Uislamu, wala hakuna ya tatu yake. Labda idi nyingine ya tatu ni idi ya usbu'iyya, idi ya kila wiki ambayo ni Ijumaa. Ma niyatu salati al-Eid, ni ipi nia sala ya Eid? Jawabu hiya usalli rak'atayn, sala raka mbili, sunnata salati al-Eid al-fitri, sunna ya sala ya Eid ya fitri, lillahi ta'ala, kwa ajili ya Allah aliyekuwa ametukuka. Allahu akbar, kisha ita takbir. Swali jingine, ma niyatu salati Eid al-Adha, ni ipi nia ya swala Eid al-Adha? Jawabu hiya usalli, nayo naswali rak'atayn, raka mbili, sunnata Eid al-Adha, sunna ya Eid ya kuchinja, lillahi ta'ala, kwa ajili ya Allah aliyekuwa ametukuka. Allahu akbar, ita takbira, takbiratul ihram. Swali jingine, ma maana hajj al-bait au hajj al-bait, zote sawa. Kwa baada ya somo Ramadhani anaingia nini? Anaingia katika hija, yani ufupi ufupi, kisha kwa mbele itakuwa anatanua tanua. Kwa hiyo anaingia katika masuala ya hija. Ma maana hiji albayt, ni nini maana ya kuhiji katika nyumba tukufu al-Kaaba? Jawabu, maanahu, maana yake adhahabu, ni kwenda, ila makkata, kwenda Maka, liziyarati al-Ka'bati al-musharrafa, kwa ajili ya kuzuru al-Kaaba, nyumba tukufu, al-musharrafa, iliyotukuzwa, iliyotukuka, iliyotukuzwa. Imefahamika? Kwa ina maana hij maana yake ni ai alqasdu, kuikusudia Baitullah, nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo iko wapi? Iko Makka. Swali jingine, ala man yajibu alhajj, ni juu ya nani ambayo inamwajibikia hija? Jawabu, ala kulli muslim, ni juu ya kila Muislamu ni lazima kuhiji, lakini ghaniyin, aliyetajiri. Muslimin ghaniyin, Muislamu aliyetajiri, qadirin, mwenye uwezo, ala safari, juu ya safari, ila makkata, kuelekea Maka, fil umri, katika umri, marratan, mara moja peke yake basi. Kwa hiyo isikushinde Muislamu, hali ya kuwa Allah amekujalia uwezo, amekufungulia riziki, nenda kwa hiji ambayo ni mara moja tu kwa mwaka, mwaka mzima mara moja, na zilobakia ukienda nini sunna, si lazima. Imefahamika? Ikiwa wewe umeshaenda na bado na pesa, wapeleke wanao, na bado na pesa, wapeleke watu wengine ambao wana uwezo. Ndio hivyo, ni kheri, kheri juu ya kheri. Kwa hayo ndio mwisho wa maswali. Baada ya hapo, Shekhe wafakahullah akasema khatimatun, mwisho kuhitimisha, fil adhkari almathurati, katika dhikri ambazo zimepokelewa. Anakusudia almathura. Ukisema almathura maana yake zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ukiziangalia hizi adhkar nyingi lam yathbut, hakuna lolote lilothibiti hapa, bali ni khurafat.
Katika mambo ya uzushi na mambo ya ajabu kwa kweli, gharaib. Tunamwomba Allah amsamehe hii na sisi na tujalie mwisho mwema. Allahu a'lam bi ahkamihi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Kwa hiyo tutakuja kumalizia katika wiki inayofuata hii sehemu khatimatun fil adhkari al-ma'thura, kisha baadaye tuingie juzuu ya pili. Naam, subhanakallahumma bihamdik.